Leo maneno yamekuwa mengi ya kusema kwamba mpira mliocheza Yanga, yani kwa siku za siku hizi ni mpira bado ni mbovu, ni kwamba mbinu za kocha wenu mpya Romain Folz bado hazionekani kabisa. Kwako unaliongelea vipi?
Kwanza mimi nikwambie, Yanga Afrika tupo na vita kubwa sana msimu huu. Tupo na vita kubwa sana msimu huu. Hakuna ambaye atakubali Yanga anafanya vizuri hata kidogo, kwa sababu wanaamini Yanga akichukua ubingwa mara asili mara hii mara nyingine kuna watu wanapata shida mjini. Kwa hiyo tuna vita kubwa na waandishi wa habari, wachambuzi wanafiki, tuna vita ya habari ya kimichezo pamoja na washabiki wa Simba, lakini na watu ambao hawaelewi nini maana ya mpira. Umeelewa?
Wale ni maana
Kuna watu bado hawaelewi maana ya mpira, wanakwenda kama bendera inayofuata upepo. Romain Folz tangu ameingia mjini Dar es Salaam amecheza mechi tatu.
mechi tatu
Sawa? Amecheza na Rayon, watu wameona kikosi kingine kabisa siku ya Mwananchi. Ulikiona. Sawa? Mechi ya pili akacheza kimataifa. Sawa? Kikosi kingine kabisa. Jana Romain Folz kikosi kingine kabisa, Pacome nje, Dumbia nje, umeelewa? Andambwile anaingia sabu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni kikosi ambacho kinamfanya mpaka sasa hivi Romain Folz ana wakati wa kuchoice, wa kuchagua yoyote aanze naye. Na bahati nzuri kikosi chake alichoanza nacho kinapata matokeo ambacho yeye anahitaji. Sawa? Tuko muda huu lazima kusanya point. Hakuna mtu anayechukua ubingwa kwa sababu ya pasi nyingi, mchezo mzuri sana, hakuna. Unatakiwa upate, utumie nafasi, utengeneze magoli, upate point tatu. Mchezo wa jana kila mwenye macho ameuona. Kipindi cha kwanza Pamba alipambana sana kuhakikisha kwamba anaizuia Yanga. Baraza anafahamu sana timu ya nchi yetu hapa. Anafahamu vizuri sana. Kwa hiyo alipambana nafasi za njia za Yanga kupita, alizuia vizuri, lakini baada ya kipindi cha pili tukaona sasa hapa mchezo umezidi. Huyo huyo Bwana Folz anafanya sabu. Sabu zile zinaleta matokeo. Umeelewa? Kwa kipindi cha kwanza dakika 44 tunapata matokeo goli la kwanza la Lassina Kouma, tunakwenda kipindi cha pili tunaleta magoli mawili. Umeelewa? Sasa huyu anayetaka anasema Yanga haichezi mpira, anataka mpira na gani? Lebe.
mpira sio kabisa, mpira burudani unaonekana.
Soka ndio huu. Kwa hiyo waendelee waambia wanaosema kipindi cha kwanza ambayo Yanga alicheza na kipindi cha pili.
Zile gusaachia siku hizi hazionekani.
Wembe mfano mdogo tu au mshali dogo tu. Hebu tuambie, muulize wewe anayesema hivi. Kipindi cha kwanza na kipindi cha pili Yanga kipigana cheza mpira ambao ukaupenda.
Kipindi cha pili
Kwa hiyo ni timu gani hiyo?
Yanga,
Kwa hiyo mpira wape upo?
kipindi cha kwanza hakijafanya kazi kabisa.
Goli linapatikana huu. Kipindi cha kwanza goli linapatikana, goli la kwanza. Sawa. Na kosa kosa nyingi za kina Max na watu wengine. Sawa. Kipindi cha pili mwalimu anafanya sabu, magoli mwenyewe yanapatikana. Chuma tatu mtu anakula. Umeelewa? Kwa hiyo ukisema ile timu ioni, utuambie wewe utakaona lebe.
Unataka uone mpira burudani.
Burudani ipi? Burudani inaenda, nasema hivi, mchezo mzuri mwisho magoli.
Jana burudani haijaonekana.
Sawa. Mimi binafsi kama na Yanga naamini kama timu yangu ina performance nzuri na ndio tutapata matokeo.
Ndio maana wanasema kwamba wachezaji wanaibeba
Mpaka mpira unakwisha. Ukiangalia zile asilimia za mchezo, nani yuko nyingi?
Yanga.
Sasa wewe unasemaje Yanga kucheza mpira?
Tatizo anakwambia anacheza timu ndogo.
Hawa kwetu sisi ndio wale ambao hawaitaki Yanga mema, kama ni wachambuzi wanafiki, kama mashabiki wa upande wa pili, na kama wanajiona wao wanajua mpira, hawajui mpira kama mpira ukoje. Huyu ni Romain Folz. Wampe nafasi, tumewaambia ni mapema mno, ndio kwanza katika ligi mechi yake ya kwanza. Sawa, anaendelea kwa matokeo makubwa, magoli matano matano manne manne yanaanza, matano matatu yanaanza. Wasubiri.
Subiri.
Wasubiri. Walisema kocha mbovu mkubwa unamwamini wao kala kimoko cha nguruwe, mechi imekwisha. Sawa bwana. Kwa hiyo sisi tunaamini kabisa wana Yanga halisi. Tumempa mwalimu kandarasi, anasimamia Yanga Afrika kuhakikisha Yanga inakuwa bingwa tena. Hauwezi kuwa bingwa kupiga pasi nyingi, hauwezi kuwa bingwa kucheza mchezo gani sijui, unakuwa bingwa kwa kupata magoli katika mchezo husika. Basi.
Wewe unaamini kama kocha ni bora?
Mimi kwa mimi kocha bora kabisa. Ukichagua na Yanga, Hersi haja kutudanganya. Haja kutuzingua. Na tukishaona kocha wako vibaya tu bwana, bye bye. Kwa hiyo hapa ndio utufurahisha, lakini hapa pametosha, nenda.
Maana wanakuambia hadi Krismasi afiki na yeye.
Tunakwambia kuna kocha class mark kakimbia mwenyewe, sio sisi. Umeelewa? Hao wanafikia bwana wakwenda kwenda hivyo. Sisi kocha tunamfukuza. Sisi kocha hatuachi.
Mnafukuza.
Sisi tunafukuza bwana, hapo kiwango chako hapa sio. Tembea. Sio kocha akimbie mwenyewe timu nyingine. Wewe jiulize Mungu. Kwa kuna vitu viwili, kuna kumwacha kocha na kocha kuacha timu. Hao wote wameacha na timu kwa sababu kocha kaona timu haina uongozi.
Sawa.
Timu haina kile anachokitarajia yeye. Sawa. Sisi mpaka sasa tunamwamini kwa sababu sisi tulimpa kazi ile kocha na Folz.
Kwa hatuoni sababu yoyote hao wanaozungumza maneno, wanazungumza kujipasha wao moto kuhakikisha kwamba wanaitoa Yanga katika reli. Yanga kutoka katika reli, Yanga ndio kwanza imeanza mbio zake za kusaka matokeo na kusaka ubingwa kama bingwa mtetezi. Lazima tutetee ubingwa wetu. Ndio.
Sasa Salumu, kwa mechi za siku hizi ambazo mmekuwa mkicheza, licha ya kusema kwamba kocha ndio nani wachezaji ndio wanambeba kocha, lakini ushindi wenu kidogo umekuwa kutafuta tu sana,
Yaani ushindi tofauti vipi? Mungu wewe unachangana wewe.
kutafuta sana.
Kwani wewe unatumika Mungu?
Hapana, situmiki.
Ah, wewe unatumika Mungu.
Natumika na nani?
Kwa sababu wewe unatumika.
Kivipi?
Haiwezekani wewe ambaye matokeo yapate matokeo yako unataka wewe. Timu hapo imecheza. Rayon kacheza na unakwambia tumechukua. Imo kafunga goli ngapi kafunga? Rayon kafunga goli ngapi?
Tatu.
Rayon kafunga goli ngapi?
Tatu.
Tatu, sawa. Tumekuwa na Wiliete kafunga goli ngapi?
Tatu.
Si ndio? Tumecheza na Pamba kafunga goli ngapi?
Tatu.
Sasa mbona mnakwama wapi nyinyi watu wa Simba na nyinyi mnatumika ovyo ovyo? Tufike wakati wa kweli jamani. Kilicho bora tukipe thamani yake, kina ubora wake. Hakuna sababu ya kukihujumu kwa kinafanya kitu kizuri. Leo wana Simba wengi walifanya mechi yao ya Simba Day. Sawa? Simba Day. Hawakutoka na mchezaji na heri sababu wana fulani bwana kiboko yake. Msimu uliopita tuliona walimtaja Mavambo, walimtaja sijui nani walimtaja, sawa. Lakini msimu Simba Day anamaliza game, anapata matokeo, lakini hakuna mchezaji kutoka naye kama huyu ndio tunatembea naye Simba. No. Kwa hiyo Yanga sisi tumeanza, tumetoka siku ya mwananchi tukawaambia wachezaji wetu ambao tunakutana nao kuna Dumbia, kuna Kouma, kuna nani. Tumewatajia, tumetangaza. Na mpaka leo ndio wapo matokeo. Kwa hiyo mtu akiniambia Yanga ifanye matokeo mazuri, atuambie yeye anataka matokeo gani? Yeye mwenyewe kapigwa huko ndani. Huyo anayesema yeye kapigwa.
Sasa.
Na tulimwambia tutakufunga, tukamfunga. Yeye nafasi sita hata moja kupata, si nafasi tatu pata moja. Unataka nini sasa hapo wewe? Wewe ndio una ubora. Kwa ubora gani unataka wewe za mbele Yanga? Kwa hiyo msitumike mdogo wangu.
Sasa.
Msitumike mdogo wangu, wao watu wa ignore ambao hawajui mpira, wewe fuatilia Yanga uone mpaka mwisho wa msimu Yanga itakuwa vipi.
Yanga itakuwa vipi? Tukija kwenye hesabu ambayo imepigwa mara ya pili kabisa, imepigwa kuna Pacome Zouzoua ndani yake. Kiwango cha Pacome Zouzoua alichokuwa anakifanya pale jana uwanjani, unamtafsiri vipi?
Ndio maana nimekwambia hivi, kama Pacome anaweza kuanza sabu, Dumbia anaanza sabu, sawa. Na jana mwalimu alimwonyesha sabu nani? Na rafiki yangu Andambwile, sawa. Akaingia sabu. Yaani mwalimu anaikosi sheheni. Anaikosi sheheni. Unapomtaja mtu kama Pacome, hata Manchester United yenyewe hawana mtu kama huyo. Manchester United hawana mtu kama huyo. Kwa hiyo unamtaja mchezaji wa klasi ya juu.
Manchester wana mtu kama Pacome.
Hawana mtaji nani?
Wanamtafuta.
Nani? Na sio kupata saini ya Pacome, si hatumpate Pacome hatumpate. Tunasikitika sisi kumpata Pacome katika umri umeenda. Tunasikitika kumpata Pacome akiwa na umri umekwenda. Hivi tungempata miaka 20 25 ingekuwaje? Mpaka leo balaa kubwa.
Kwa shule.
Ingekuwa shughuli. Kwa hiyo sisi tunaamini kabisa Pacome ni mchezaji wa klasi ya juu na sisi tumepata bahati kuwa naye msimu hii na ndio huyo anaumiza kichwa katika ligi ya Tanzania hii. Ndio maana anaumiza kichwa.
Kwa ligi hamna anayefanana naye.
Hakuna. Na ndio maana MVP msimu uliopita baada ya kwenye kiti mama hawakubaliana kwamba MVP aweshana Ahoua, haiwezekani.
Ubora wake au magoli mengi.
Magoli ya Pacome yanatafutwa katika movement, anafanya kazi ziada.
Au pia anatafuta.
Magoli ya Ahoua kwenye faulo. Watu wanataka, lakini huoni ile movement kwenda kutafuta kwa nguvu ya ziada. Pacome unamuona jitihada zake.
Si ndio utafutaji huo?
Leo hii duniani kuna ile Ballon d'Or. Sawa? Ballon d'Or kapewa nani? Dembele. Watu waliamini angepewa nani? Yule mtoto wa Barcelona, Lamine.
Lamine Yamal.
Sawa? Lakini hebu tizama Dembele ambavyo anapambana na klabu yake. Ambapo kwenye maeneo magumu. Umeelewa? Kwa hiyo anapewa mtu klasi kutokana na uwezo wake. Mtu jinsi gani anaweza kupambana na timu. Pacome huwezi kumlinganisha na mtu yoyote.
Inspiration mtu yote.
Kwa hiyo Pacome atabaki Pacome, Pacome atabaki Classic, Pacome atabaki Yanga Afrika, na ndio maana hao wanaofanya maumivu wanapata hawaishi mwishoni mwao, miongoni mwao.
Ilikuwa watu wa kumuona kabisa kipindi cha kwanza mpaka anatolewa kumuona
Kwa bado ana pressure mchezo.
ana pressure.
Unajua unapokuja kwenye klabu kubwa kama Yanga Afrika na watu waisha kutumainia, unatamani kufanya vitu vingi sana kwa wakati mmoja. Umeelewa? Na ukiangalia ndio ligi imeanza, wanataka kumshawishi mwalimu. Unataka kumshawishi mwalimu, maana yake ufanya vitu vingi unafanya. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta una haribu au unapoteza baadhi ya vitu, maana pasi zake zitakuwa hazina usahihi wakati mwingine, maamuzi pale ametoka apige hivi. Kwa hiyo vitu ambavyo atakuwa na gain wakati game inaendelea. Wewe ukimwona la Sile Koma unamuona kabisa pasi yake ni accuracy, inakwenda kwa mtu sahihi na mpaka anapata magoli wakati mwingine. Ukimwangalia Dumbia ni watu ambao wameclick mapema kwenye ligi hii kabla hata ligi haijachanganya. Kwa hiyo tunaamini kabisa hata kwa akipata muda mzuri akajiuliza atafanya vizuri. Tuna Dube miaka misimu mingapi Dube? Lakini mangapi anafanya madudu yake Dube?
Tunaye Dube.
Jana baada ya Boyeli kuingia kipindi cha kwanza kuanza pale Boyeli, watu wakumuona, lakini alivyoingia Dube wamuona vitu tofauti kwa
Ndio nazungumza. Ndio nasema hivi, Dube ana misimu mingapi Yanga Afrika? Huu wa pili si unakwenda.
mingi.
Sawa. Kama wa pili, wewe misimu mingapi? Umeelewa?
Kwanza mechi zake ndio kwanza
Wa kwanza na mechi ndio mbili, mechi moja, ndio mechi ya kwanza hii hapa. Hata wewe ukianza kumjaji Dube na Boyeli, wewe akili yako haijakaa sawa. Umeelewa? Boyeli tumbe ndio kwa picha jana kashika jana pichi, alikuwa majeruhi. Umeelewa? Kwa hiyo watu wakaa subiri mechi 5 4 kwanza, afu wamuone Boyeli anafanya nini na watamkopea na Dube ambao wanamuona Dube na class. Dube mechi anacheza kila siku na nafasi ngapi anakosa? Umeelewa? Kwa hiyo mimi nafikiri watu niwape mawazo mazuri tu kwamba waendelee kumpa nafasi Boyeli, waendelee kumwangalia Boyeli, wasimvunje nguvu moyo. Na sisi wana Yanga tusikubali maneno yoyote ya propaganda kutoka upande wa pili. Sisi wana Yanga tusikubali maneno yoyote ya kuwa-ignore wachezaji wetu, kuwavunja moyo wachezaji wetu, kwa sababu wao wana shida na ubingwa, hawajawahi kupata muda mrefu.
kubali.
Kwa hiyo wanatumika watu wengi sana kuhakikisha wachezaji wetu wavunje thamani zao. Sisi tunaamini kocha wetu ni bora. GSM akishirikiana na Harris hawakufanya makosa benchi letu la ufundi lote. Kwa hiyo tunaamini kabisa ni wakati tu Boyeli atakwenda kufanya vizuri na tumtegemee kufanya makubwa zaidi. Huyu ndo Andy Boyeli, wamtegemee. Ndio.
Sasa kwa kumalizia malizia Salum.
Ndio. Kwa kumalizia, leo kuna mechi inachezwa.
Bila
Mechi inachezwa leo, mtani anacheza na timu mfu. Hii bahati anayopata msimu wa pili na timu mfu.
wanacheza.
Hii bahati anayopata msimu wa pili, msimu uliopita kwa Tabora, msimu huu anaanza na Fountain Gate. Maisha ya shida ni yale yale. Kwa hiyo wanajaribu kutengeneza mazingira waanze vizuri. Sisi binafsi tuangalie cha kwetu. Wana Yanga, mechi zimeanza. Sifa kubwa kwa ya uwanjani ni kujaa. Kulipia kadi zetu ambazo hajalipia, na kujaa uwanjani pindi Yanga anapocheza michezo yake. Hiyo tusivunjike moyo, tusiwasikilize makolo wala yoyote anayetumika kutuhujumu, si tuidharau timu yetu. Timu yetu ni bora na ndio maana wanapata maneno ya kuzungumza. Hakuna timu ya kufananishwa nayo kama Yanga Afrika nchi hii. Tumesema Yanga ndio klabu ya kufanya wewe ujue umesajili vipi, wapi umekosea, wapi umepata ni Yanga, kucheza na Yanga tutagundua makosa yako. Kwa hiyo sisi wana Yanga, umoja wetu uendelee, uzuri wetu uendelee, klabu yetu popote ilipo Yanga, tupo sisi mashabiki wa Yanga Afrika.